Akizungumza na watumishi mbalimbali wa serikali wilayani Kilolo, Waziri Mkuu Kassim Majaliwa amewataka viongozi waliopewa dhamana ya kuwaongoza wananchi kufanya kazi kama timu, kwani bila kufanya hivyo hawatafikia malengo yaliyowekwa na serikali.
Ukiwa mtumishi wa umma lazima utambue kwamba wewe ni mtumishi, na unapokabidhiwa watumishi wenzio lazima mfanye kazi kama timu. Ni vyema kila mmoja akatambua kwamba tuko kwenye mtumbwi mmoja na lazima tuvushe tufike 2020 tukiwa salama. Kila mmoja na dhamana yake, ajiridhishe kwamba anaisimamia vizuri, lakini pia na mahusiano. Wote ambao mmepewa dhamana kuangalia wengine, katika kuangalia lazima utambue kwamba wao pia ni sehemu ya uwezeshaji wa shughuli hizi ziweze kwenda.
Katika hatua nyingine, Waziri Mkuu Kassim Majaliwa amemtaka mkuu wa wilaya Kilolo Asia Abdalla kujitathmini katika uongozi wake, kwani watumishi mbalimbali wa wilaya hiyo wamekuwa wakiomba kuhamishiwa maeneo mengine kwa tuhuma mbalimbali.
Ni vyema kwa wilaya ukakaa vizuri na watu wako kutoka ofisini kwako na huku chini. Ofisi yako watumishi wanahama sana. Dasi yule aliyehama mwezi wa tatu ameenda ni mkuta Kigoma huyu. Yusufu Msowanga ndio kiongozi ambaye unatakiwa ufanye naye kazi vizuri. Well, tumemuondoa sasa, akaja mwingine. Lakini naye pia sasa hata juzi hapa anaanza kulalamika tena. Anataka ahame. Sasa tunamhamishia wapi? Mwajuma na Sombe hana raha kabisa. Hata wale wasaidizi wake Dasi, Hilda Mtunyule, Upendo Mtaki, katibu mahususi, Godlove Gama, mtunza kumbukumbu, hawa si ndio walipelekwa ndani kabisa. Madereva sasa ni 10. Toka umefika hapa madereva sasa ni wa 10. Sasa madereva 10 wote hawawezi kuendesha, hawana leseni. Na rasi ulituletea dereva hapa. Huyu tena alipigwa na makofi kabisa, Selemani Mkamile.